E bwana, mtazamaji wa Choice Sport TV, tupo na mzee wa Utonenga, mzee wa Utopolo, rais wa Wahehe wote Tanzania. Kwa hivyo mzee wangu.
Aise, mimi bwana nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania bwana Mudi aka Choice. Baba, mimi niko vizuri kama jana na juzi baba. Ukiniona mimi kaka nimeboa, ujue hakuna habari yoyote mjini. Ila ukiona mimi nimechangamka kuna habari mpya mpya. Na ndio maana unaona nimechangamka namna baba, mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Kuna mpya gani mjini hapa kaka? Mimi niko vizuri kama jana na juzi mzee.
E bwana, jana tumeona pila biliani limepigwa pale la mnyama mkali Simba Sport Club kuondoka na ushindi wa goli moja, lakini ukiachana na hilo, leo bwana mapema sana ni waliokuwa wakisubiria watu wengi sana kwa taarifa kutoka, kwa maana taarifa ilikuwa inafinywa finywa sana kuhusiana na uwanja wa machinjio wa mnyama mkali kwenda kuwachinja nyinyi wapi, lakini mwisho wa siku uwanja umetoka, machinjio yapo Mbweni huko katika uwanja wa General Isamuhyo huko mnaenda kuchinjwa.
Kwanza mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi nimwambie kulukaluka kwa malage ndio kuiva kwake, kwa sababu mtoto wa Mudi unajua kwa nini kapeleka mechi Meja Isamuhyo? Mtoto wa Mudi ameamua kupeleka mechi Meja Isamuhyo akivuta kumbukumbu tunavyokutanaga JKT Tanzania dhidi ya Yanga, kwa mfano kama Chamanzi ama pale KMC Mwenge waga tunamuomba nyingi nyingi, lakini tukiendaga pale Meja Isamuhyo hatujawahi kupata pointi tatu pale Meja Isamuhyo. Sasa kivuta kumbukumbu ile au taswira ile au historia ile kwamba Yanga hajawahi kupata matokeo pale Meja Isamuhyo pale Mbweni, basi mtoto wa Mudi kwa sababu na yeye mwenyewe katika mechi zake za ligi kuu mpaka msimu unakwenda kuisha 2025-26 zipo Meja Isamuhyo, ndio ameamua kutupeleka kule Meja Isamuhyo. Na hii yote ameangalia pila alolipiga kule wapi kule nani Zanzibar kule, baada ya kudondosha pila bovu kweli kweli pale jana, ameshinda kigoli kimoja dhidi ya nani wale nani mafuzo wale, alafu akija kiangalia pila anaopiga Yanga, pila unome pila Yanga sio, akaona na kwenda kukutana na Yanga. Kwa hiyo nikimwamba akiingia sasa kesho atakapocheza na wale nani wale, anakwenda kukutana na mbabe wake Ndege. Ndege unakumbuka alimlaga yule mnyama yule. Sasa anakwenda kukutana naye tena. Sasa najua kabisa kama yule nani yule Ndege yule akijipeperusha mtoto mmoja akiingia kwenye fainali, alafu Yanga huku dhidi ya Azam FC nikimwaga zile juisi zile, ina maana tunakwenda kukutana fainali. Sasa najua nikiliwamba kule, kwa sababu litakuwa linarudi Dar es Salaam lina mawenge mewange. Sasa linaona likiniweka kwa Mkapa pale, litajua mechi itakuwa ni rahisi sana. Sasa ili mechi iwe ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way mechi ngumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way njia ngumu. Akaamua bwana nipeleke Meja Isamuhyo. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga kupitia management zima na uongozi wa Yanga, si hatuogopi uwanja. Yaani sisi tunakwenda kumkanda pale pale, tuko vizuri. Yaani yeye hata angesema mbinguni, yeye aseme tu, na sisi tulimwambia yaani mtoto wa Mudi hata angesema mbinguni, Meja Isamuhyo ni karibu sana hapo.
Akisema
Yeye kama anavuta historia ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga anavyotupelekaga pale Meja Isamuhyo, hatupatagi matokeo pale. Hilo baba kalidanganya, tunakwenda na mkanda pale pale.
Maana ukiangalia mara nyingi wanakwambia kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa machinjio, lakini nyinyi mmekuwa mkiingia na mnatoka vizuri tena na vicheko mnateka yani kabisa, yani hamna hofu. Labda kwa kile ulichokisema kwamba jana wametoa kigoli kimoja, kuna kitu wamekiona mbele na wewe ukija kuangalia kwa Mkapa ni kumekuwa kama kwako, sasa unaingia na kutoka mbele yake. Je, labda kuna kitu ambao washakihofia mapema ndio maana wakabadilisha wakapeleka uwanja Mbweni huko?
Kwanza akiangalia yeye mwenyewe katika historia yake yeye mwenyewe kwa Mkapa siku hizi uoga na mwamba mara nyingi, uoga na nikabidhi makombe mara nyingi, ule uwanja sasa hivi nimeugeuza kama makaburi pale. Nikifika pale namuuliza kwamba bwana, mara ya mwisho nimekuzika hapa na kaburi la futi 2, kwa hiyo nakuja kukuweka ubavuni hapa hapa, sasa chagua mwenyewe nikuweke nikufukia na kaburi la futi 5, futi 7. Kwa hiyo sasa akachungulia, akaona bora nimpeleke kwenye uwanja ule ambao hajawahi kuchukua hapo. Ni kweli ule uwanja wa Meja Isamuhyo pale Mbweni, ule uwanja tangia JKT Tanzania tuanze kucheza michezo yake pale. Huku kwingine waga na mwamba tano tano huko. Kwa mfano kule Kacheya, kule Chamanzi kule tano, nikienda pale kwake sare, nikija huku KMC tano, nikienda pale kwake Meja Isamuhyo zilo zilo, buyu buyu, nyau nyau. Sasa mtoto wa Mudi akivuta taswira ile ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga, anajua Yanga uwanja ule na mkosi nao hawezi kuchukua pointi tatu, na ndio maana sasa likaamua kutoka kwa Mkapa huku, likaamua kupeleka kwenye uwanja Meja Isamuhyo. Sasa tumwambie madam kashatangaza uwanja mapema, na sisi tulimwambia afate protocol, kwa sababu mpira miguu sio mpira kihuni, kwamba tangaza mapema ili watu wajiandae, kwa sababu utakapokwenda kutangaza uwanja ndani ya kabla bado siku 4 unakuwa umekiuka vigezo na masharti na kuzingatiwa kwamba ngoma yetu tungeenda ile ngoma kwamba hatuchezi, kwamba akakiuka vipengele fulani fulani vilivyotungwa mwaka 1958 bala 38 kifungo nywi inasema tamka uwanja mapema ili watu wajiandae. Sasa naona amezingatia na sheria zile na kanuni zile, na ndio maana leo siku ya Juma ngapi? Ijumaa leo ya tarehe 23 akaamua kutamka mapema, si tarehe 24 Akaamua kutamka mapema kwamba uwanja Meja Isamuhyo. Kwa hiyo sasa madam kashatwambia, sasa tunajua kabisa tukitoka kule Zanzibar kule na kombe la Golden Leaf la Muungano, tunajua tunaenda kumkandia wapi mtoto wa Mudi.
Kwa nini sasa uwanja asingepeleka katika nini uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa nini kaupeleka kule kote mbali?
Kwanza Ehe, wakati mechi zao walikuwaga kicheza cheza, kwanza sio mechi zao.
Kaona kitu gani? Wanapigaga kwa
Yale makombolela yao wakati wanacheza cheza, iwe pale Meja Isamuhyo ama kule wapi kule mikoani kule Arusha kule, ukiwasikiliza wale vielele wao, yani mashabiki, yani walikuwa wanatuma ujumbe kwa viongozi kwamba jamani, kuelekea mechi ya tarehe 3 tukiwa sisi wenyeji, yani wakiwa wao wenyeji, tunawaomba viongozi mechi hiyo asipeleke kwa Mkapa, kwa sababu ule uwanja kwa Mkapa washaunyea mpaka umepitiliza, yani kama kujiloga, yani kajiloga mpaka akapitiliza. Hey, kwa sababu unajua sometimes uchawi unao unaweza ukaloga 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 mwisho siku na kugeuka. Hey, sasa ule uchawi ule ukashaloga pale kwa Mkapa mpaka unamgeukia yeye mwenyewe. Na ndio maana sasa kila kichungulia naona pale kwa Mkapa chomoki, pale kwa Mkapa, kwa sababu anajua kabisa Yanga. Ah, mimi nikiwa kama rais wa Heko Tanzania, kwani mashabiki wao mimi siwasikilizaji? Wengi mbona shalalamika sana? Walishaongea jamani, ili tupate matokeo kwa Yanga, uwanja Benjamin Mkapa tusiende. Na waomba viongozi wetu akina Mangungu akina Triageni, naomba mechi ya tarehe 3 tukiwa sio wenyeji, yani wakiwa wao wenyeji, tunaomba msipeleke kwa Mkapa, vinginevyo tunakufa tena mara ya 6. Viongozi sasa mimi naambia kila siku nikichungulia hivi naona mtoto wa Mudi, kwa sababu mimi nishaichungulia ile mechi mapema, mpaka watu nilikuwa naambia unamwona mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi uwanja anashindwa kutangaza, lakini ngoma ichezwe kwa Mkapa. Alafu sasa mbaya zaidi, hata juzi akaja akapigilia msuma pale, ndio tukashtuka sasa. Huyu nani huyu mkaka wangu Msigwa, juzi tu aliongea na baadhi ya vyombo vya habari, mbona likili alisema uwanja wa Benjamin Mkapa upo kwenye matengenezo kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo nikajua ngoma ichezwe hapa, lakini hata hivyo bado mtoto wa Mudi hata ule uwanja kama ungeuruhusu asingepeleka pale, kwa sababu mpaka sasa hivi ile kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu ishakufa hiyo, watu wanakurupuka tu sasa hivi pale, awe Mwarabu, Azamu, Yanga, watu wanatoka tu, wewe unashindwa kutoka migeti yote ile. Ndio maana mtoto wa Mudi kila kichungulia kaona huu uwanja nishauloga mpaka nimejiloga mimi mwenyewe.
Sana mbele yenu.
Nimekwambia mtoto wa Mudi kashagawa kwa watoto, kwa wakubwa, kwa wazee, kwa vijana mpaka vijukuu pale kwa Mkapa pale.
Labda amefia kuja kuwagaia tena.
Kwa sababu na mimi mwenyewe nitaka nishangae mtoto wa Mudi. Yaani wanyime hao wakubwa wakubwa, yaani wape wadogo wadogo ashindwe kunipa mimi mkurungwa. Na mimi nikasema peleka kwa Mkapa hapo. Ah, akashtuka mwanangu, anajua kuona mbali kama si alichukua darubini yangu akachungulia, maana tulikuwa tunakwenda kumkanda mara ya 6. Maana akikumbuka kule Zanzibar. Mara ya 6, mara ile tulomdunda kule ilikuwa mara 6.5. Ah, hii ilikuwa mara 7.5. Maana tulivyo kule Zanzibar alivyosema sare, tukamwambia hiyo sio sare. Hicho ni kitambaa. Wewe sema mwenyewe kina mita ngapi kinakutosha ama kikutoshi? Mtoto wa Mudi tukamwacha anashangilia sare pale. Sasa akikumbuka sasa na jinsi tulivyokuwa na hasira. Alafu mtoto wa Mudi unajua nini unajua? Mtoto wa Mudi amechungulia kwanza. Hawa Yanga ametoa na timu kama 4 sare. Yaani alikuwa Mbeya City, Toto la Mudi, Azam mfunga madishi na yule nani TRA kule. Sasa akikumbuka katika timu 4 kashatoka moja Mbeya City. Jinsi tulivyokuwa na hasira na wale tuliotoa naye sare. Mwanangu unamuona Mbeya City yule. Mgonga nyundo kala ngapi pale? 6. Kwa hiyo sasa tunasema wao tuliotoa nao sare wote wanaenda kula 6-6. Hasa sasa namfunga madishi naye mwenyewe. Ila yule naenda kukutana naye Zanzibar kwenye nusu finali ya nani ya Muungano. Kule naenda kumpa 6 kule.